Wamekamilika, sio unajichanganya hapa, kesho huko, kesho huko, kesho huko. Wakamilifu, wakamilifu, wakamilifu ndio watakayeingia katika mji ule. Wakamilifu, watu ambaye njia zao zimehakikishiwa, hana ugomvi na majirani, anaishi vizuri na majirani, hana ugomvi na ndugu zake, anaishi vizuri na ndugu zake. Watu wakamilifu, watu wataua, watu wacha Mungu, watu ambaye maisha yao wameyakubali kuyakabidhi kwa Mungu, na muda wote na maisha yao yote yako mikononi mwa Mungu, muda wote wako mbele za Mungu kumuuliza Mungu hatima ya maisha yao. Watu wakamilifu ambaye muda wote wanajisahihisha, wanakubali kusahihisha maisha yao, hawaishi kama wana wa ulimwengu, hawaishi kama waliokata tamaa, hawaishi kama watu ambao ndio wamefikia mwisho wao. Inafika wakati Mkristo anaishi kama ndio amefika tayari, anaishi kama hapa ndio kwake, hapa ndio kwao. Hapana, hapa sio kwetu, hapa sisi ni wageni, hapa lazima tupite, hapa lazima tuhame, hapa lazima tuondoke kwa gharama yoyote ile. Uwe mfanyabiashara, usiwe mfanyabiashara, uwe mfugaji, uwe mkulima mkubwa wa aina ipi, ufahamu kwamba yote haya yana mwisho wake na utaondoka. Tunafanya haya ndiyo, hatuwezi kuyafanya, lakini lazima uangalie kwamba njia zako zimekamilika mbele za Bwana, huna hatia mbele za Mungu. Nilikuwa nafundisha somo la matunda ya Roho Mtakatifu, tunda la amani inayohakikisha amani ya moyo, utulivu wa moyo, mawasiliano yako na Mungu yako sawa, huna dhamiri inayokuhukumia kwamba umemkosea Mungu, umemkosea ndugu yako, umemkosea mwimbaji mwenzako, umemkosea mwalimu wako, umemkosea kiongozi wako. Dhamiri yako ni salama. Watu waliokamilika hawa ndio watakayeingia katika mbingu mpya iliyoandaliwa. Mbingu hii utalazimika kuondoka, utalazimika kuiacha. Na mimi nashangaa kwamba pamoja na kwamba ukubali kuishi maisha ya haki, ukubali kuishi maisha ya utakatifu, ukubali kukamilisha njia zako, ulimwengu huu utalazimika kuondoka. Nani anataka kufa? Nani anataka kufa? Nani anataka kufa? Nani anataka kufa? Nyosha mkono. Hapo nataka kuishi kwa kweli, kwa kweli hata wangeishi, hata wangeona na vilemba. Kama nataka kuishi wangeona hata na vilemba. Wanaona na vilemba kizazi cha ngapi? Cha nne. Mama yangu mzazi amepata neema hiyo, ameona kizazi cha nne. Kizazi cha ngapi? Kama natamani kufanana na mama yangu kufikia umri ule mkubwa. Anayetamani afanye na Mungu. Sio tamani usionyeshe mikono, maana wanataka waondoke haraka ili wawahi mbinguni eti. Unasikia? Kwa hiyo utamani kuondoka, usitamani kuondoka, utaondoka. Mwambie rafiki yako, utamani kuondoka, usitamani kuondoka, utafanya nini?